Napenda nichukue fursa hii kwa niaba ya Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi kutoa taarifa kwamba kutakuwa na mkutano wa kitaifa wa ushiriki wa Watanzania katika miradi ya kimkakati ya serikali pamoja na uwekezaji ambao unafanyika hapa nchini, yani National Local Content Forum. Mkutano huu ni wa pili tangu tulivyoanza majukumu haya ya kutekeleza program za local content hapa nchini, na katika mkutano huu ambao unapangwa kufanyika mjini Dodoma tarehe 20 katika ukumbi wa LAPF pale katika ofisi ya Waziri Mkuu, jengo la LAPF. Mkutano ule ambao utafanyika tarehe 20, mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kauli mbiu ya mkutano ni ushiriki wa Tanzania, mafanikio, fursa na changamoto. Katika miradi ambayo itajadiliwa siku ile ya mkutano ni pamoja na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao umefikia hatua ya mbali, lakini vile vile mradi wa ujenzi wa ufuaji umeme wa Nyerere kule Rufiji, lakini mradi mwingine ambao utajadiliwa pale ni mradi wa kuchakata gesi wa Lindi, mradi wa miradi yote ambayo inashughulika na ujenzi wa barabara kuanzia mradi wa Ubungo Interchange, mradi wa Selander Bridge na miradi yote ya barabara ambayo ina barabara zinazojengwa kuunganisha mikoa mbalimbali. Miradi mingine ambayo itajadiliwa ni pamoja na ujenzi wa zahanati na vituo vya afya ambao unafanyika katika halmashauri mbalimbali. Kwa hiyo tutaangalia serikali kwa ujumla wake na miradi ambayo inatekelezwa na jinsi ambavyo Watanzania wanashiriki katika miradi hiyo. Kwa hivyo basi, hii ni fursa adhimu kabisa ya sisi kuweza kujipima. Tutafanya mkutano ule kwa kushirikiana na sekta husika zinazotekeleza ile miradi pamoja na wakandarasi ambao wanajenga ile miradi. Lakini si hivyo tu, katika mkutano ule tutazindua mwongozo wa kitaifa wa ushiriki wa Watanzania katika uwekezaji na vile vile miradi ya kimkakati. Mwongozo huu unasaidia kutoa kama dira tunawezaje kutekeleza miradi hii na majukumu ya kila taasisi za binafsi na vile vile taasisi za serikali katika utekelezaji wa masuala ya ushiriki wa Watanzania. Kitu kingine ambacho kitafanyika pale ni uzinduzi wa tovuti. Tumetengeneza tovuti ya ushiriki wa Watanzania katika miradi yote ya kimkakati ya serikali pamoja na uwekezaji ambao unafanyika hapa nchini.